Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za saizi wapendwa, jina langu naitwa Rashid Pilingu. Nipenda jioni ya leo tuzungumze jambo linalohusiana na ndoto. Ndoto ni kitu ambacho kila binadamu huota na hutokea wengine akakumbuka, mwingine asikumbuke alichoota. Lakini pia ndoto huwa mtu anaweza akaota alafu ikamfurahisha sana, ikawa ni jambo zuri lilomfurahisha ndoto, lakini wakati mwingine likamhuzunisha, akakosa raha, akawa hana amani kwa sababu ya mazonge yaliyopo ndani ya ile ndoto, ama kutisha, mambo ya kuhuzunisha. Wakati mwingine ndoto hii inamtia mtu unyonge, anashindwa kustahamili hali yake. Mwingine inakuwa inajirudia rudia mara nyingi ya kawaida, lakini inajirudia rudia mpaka inamtia wasiwasi kwamba kwa nini jirudie rudie, inakuwa ni jambo. Lakini kwa kawaida ndoto ni ujumbe, ndoto ni message tuseme kwa ufupi, kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Anataka kuongea na mja wake akamfahamisha kitu katika ndoto, Mungu kuonesha kitu. Na alama kwamba Mungu anaongea na mtu kwenye ndoto ni pale unapoota ndoto, alafu lile jambo uliloliota unaliona linakuja kutokezea vile vile ambavyo ulivyoliota, ama kwa maana ile ambayo iliyokusudiwa. Lakini pia ndoto inaweza ikawa ni michezo ya kishetani. Ndoto inaweza kuwa ya kishetani, shetani akakuchezea kwa maana ipi? Ukaota ndoto alafu ile ndoto ikawa inakuhuzunisha, ikakukosesha raha. Hapo inakuwa ni michezo ya kishetani. Basi kwa ufupi kwamba ndoto ni kitu ambacho ni sehemu katika maisha. Hasa katika jambo ambalo nimeona mpaka nazungumzia hivi, kuna makosa makubwa ambayo hutokea leo. Leo mtu anaota, anamuota mtu fulani hivi, kamsimamia, amemjia, akavaa nguo nyeusi tupu, anamtisha. Basi yule mtu akiamka, basi anakuwa yule mtu anaanza kumkasirikia kwamba fulani nimemuota, kanisimamia, kanijia na maguo ya kutisha, ni yeye kabisa jirani yangu au ndugu yangu, bana huyu ni mchawi. Kwa hiyo anahukumu hivyo. Kwa kusema ukweli, kutokana na ufahamu mbaya huu uliopo, watu wengi hukata udugu, hukata ujamaa na urafiki. Kumbe ni shetani anakopi sura ya mtu, anamwendea mtu kwa ajili ya kumpambanisha na ndugu yake. Hasa ndoto kama ndoto ilivyo ni taaluma, ni fani ambayo hutokea watu wakajifunza kutafsiri ndoto. Kwa hiyo tukitafsiri ndoto kwa maana ya muonekano wake, basi kuna hatari kubwa sana ya kutafsiri ndoto kwa uongo, ukatafsiri ndoto kwa namna ambayo sio sahihi, tukatumia maneno ambayo kwamba sio maana yake na si tafsiri yake yasa, tukatafsiri kwa muonekano ule ule. Umeota embe ukatafsiri embe, umeota mbwa ukatafsiri ni mbwa, ukaota kuku ukatafsiri kuku, umeota mtu kukusimamia ukatafsiri mtu kukusimamia. Lakini ndoto haitafsiriwi hivyo. Bwana, kuna watu wanatafsiri vibaya ndoto, wanatafsiri hivyo na kupotosha watu na kusababisha watu wagombane. Lakini ndoto tafsiriwa kwa mujibu wa Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume alitafsiri ndoto na Qur'ani ilieleza baadhi ya maeneo namna ndoto zinavyotafsiriwa, na vile vile wapo wanachuoni wakubwa wacha Mungu waliobobea katika mambo ya dini na tauhid, na wanazitafsiri ndoto kwa mujibu wa kisheria. Kwa hiyo Allah Allah, ndugu zangu, mtu ambaye anaona anapenda habari ya mambo ya ndoto, ni afadhali ukapitia wale wataalamu ambao wanakubalika katika sheria, sio washirikina, kwa sababu washirikina pia nao hujaribu kutafsiri ndoto wakazitafsiri katika namna yao. Umeona vizuri. Kwa hiyo katika wanachuoni wapo wengi sana, akiwemo mmoja wapo Ibn Sirin, ni katika wanachuoni ambao waliojifunza kwa maswahaba dini na ni watu wako vizuri na wanakubalika katika dini yetu. Kwa hiyo vizuri kujifunza kwa wale wataalamu ambao vitabu vyao vipo wameandika, wewe ni kutazama tu. Umeota hiki, angalia mle, anatafsirije kitu kama hiki katika kitabu chake. Kwa hiyo baadaye unaweza ukajikuta una tafsiri ndoto vizuri vile vile ambavyo inavyotakiwa kutafsiri. Hapa nitatoa mifano kidogo. Kwa mfano, mtu ameota katika ndoto yake, amemuota labda ameota damu mathalan, Mtu amelala ameota damu. Kwa mfano hapa mtu ameota ndoto, ameota damu inamwagika kwenye mwili wake, amekatwa katwa, damu zinatoka, au kwa namna yoyote damu inatoka. Hapa Ibn Sirin ametafsiri katika kitabu chake kwamba khuruju damu min aljasadi, yani anarai sayakhsiru min malihi biqadri ma kharaja minhu dam. Asema kutokwa na damu maana yake kwenye ndoto, kutokwa na damu mwilini kwenye ndoto maana yake ni yule mwenye kuota hiyo ndoto atapata hasara katika mali zake, na kadiri ya hasara yenyewe itakavyokuwa, kiasi cha hasara yake ni sawa sawa na kiasi cha damu ilivyotoka. Ina maana kama ametokwa na damu ya kiasi ni hasara ya kawaida ya kiasi, na kama ametokwa na damu kwa wingi sana sana sana, basi manake na atapata hasara kubwa sana. Umeona mahusiano yako wapi hapo baina ya damu na mali? Umeona tofauti ilivyo? Au kwa mfano mtu amemuota baba yake. Hasa kumuota baba katika ndoto inamaanisha kutimiza malengo yule muotaji. Ndoto za mtu huwa na manufaa zaidi anapoona wazazi wake, babu, bibi au jamaa. Kuona baba yake katika ndoto wakati katika maisha yake huyo mtu anahitaji msaada, ina maana kwamba msaada ataupata kutoka kwenye vyanzo asivyovitarajia. Kama katika maisha halisi anamsubiri mtu kurudi kutoka safarini, ina maana kuwa mtu huyo hivi karibuni atawasili, atarudi. Kwa hiyo kwamba huyu Ibn Sirin ametumia kutafsiri kwake namna ya makusudio ya tunasema maelezo ya Qurani, jinsi namna Qurani ilivyoeleza mambo na kuyatafsiri, na jinsi vile katika kisa kama cha Nabii Yusufu kuna jambo la kuota ndoto na ameeleza, na vile vile kuna mambo ambayo yametafsiriwa kifiki, kisheria. Kwa mfano Mtume sasa anasema kwamba mwanamke stara zake ni mbili. Stara ya kwanza ni ndoa, stara ya pili ni kaburi. Kwa hiyo ndoa, kaburi ndio stara kwa mwanamke. Sasa kinyume chake, akiwa hana stara maana yake yupo uchi. Maana yake kifikihi neno lile lile, kama ikiwa stara ni ndoa na kaburi, maana yake kinyume chake mtu akiota yuko uchi, maana yake kuna kimoja wapo bwana hapo kinakuwa kinaingia. Ita maana hapo tafsiri ya stara yale mavazi ndio ndoa. Kwa hiyo kuota yuko uchi ina maana kwamba ndoa yake inaondoka. Kwa hiyo akiota mtu yuko uchi, kama ikiwa huyo mtu ni mwanamke ana mume ameota hivyo, maana yake ndoa yake ipo kwenye hatari. Hivi ndivyo namna Ibn Sirin anavyotafsiri, analinganisha na kauli za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Allah Allah, ndugu zangu, tusitafsiri ndoto za watu bila kuzingatia sheria, bila kuzingatia wataalamu waliobobea, kwa sababu wao wamechunga mipaka ile ambayo iliyopo katika hizi fani. Kwa sababu unapotafsiri ndoto ya mtu bila kuchunga ile mipaka, utamtia katika sononeko kubwa, ukamtia katika mtihani mkubwa, akaishi na huzuni kubwa, kwa sababu umeitafsiri ndoto kiakili. Kwa sababu si kila ndoto mbaya maana yake ubaya. Wakati mwingine ukaota ndoto mbaya maana yake uzuri. Kwa mfano, mfano tu ukaota labda mtu amekufa mathalan, ukaota mtu amekufa, alafu Ibn Sirin akuja kutafsiri maana yake ni kufanikiwa kwenye maisha. Umeona, mfano tunatoa huo wangu mie, sio wa Ibn Sirin, ni mfano wangu mie natoa nikimaanisha kwamba wakati mwingine Ibn Sirin anakutafsiria ndoto, wewe ukaichukulia vile, kumbe mambo hubadilika. Umeota umepigwa unalia, alafu si ajabu ukaambiwa kwamba kuna furaha kubwa sana itakujia. Umeona? Kwa hiyo tusitafsiri kwa kutumia nini vigezo vya mitazamo ya ndoto ilivyo, bali tutumie taaluma za utafsiriji wa ndoto, namna mabingwa waliotangulia katika hiyo fani jinsi walivyo walivyopita. Basi watukufu ndugu zangu, nawatakia siku njema, na kama una ndoto yako umeota na inakutatiza, inakukosesha raha, basi na unapenda kujua maana yake, basi si vibaya itume kwenye WhatsApp 0713494945, alafu tutaangalia hii ndoto yako kwa mujibu wa wataalamu wale Ibn Sirin na mabingwa wengine ambao tunawakubali. Je, vipi walitafsiri ndoto hiyo? Mimi sitatumia mawazo yangu, nitapita mle mle ambayo Ibn Sirin amejaribu kuelezea kwamba ndoto hii maana yake, ndoto hii maana yake. Kwa hiyo tutapata faida kubwa inshallah. Kama una ndoto yako unaweza ukaitupia katika WhatsApp kwa 0713494945, kisha tuangalie nini maana yake tuweze kufaidika. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.